Baada ya kimya kirefu kuhusiana na hatua itakayochukua muungano wa NASA kuhusiana na matokeo ya uchaguzi, hatimaye mwelekeo.
We have now decided to move to the Supreme Court and lay before the world the making of a computer-generated leadership.
Raila akisema kuwa hatua hiyo inanuiwa kuwaridhisha waliojitokeza kupiga kura na kupokonywa chaguo lao na kadhalika mashirika yaliyozuiwa kwenda mahakamani.
NASA wants to show the world what transpired in the fraud. Accepting such a crime for the third election in a row would irredeemably entrench the triumph of anti-democratic impunity and the permanent death of democracy.
Hata hivyo, Raila akitilia shaka haki katika idara ya mahakama kutokana na maamuzi yaliyotolewa alipolalamikia uchaguzi wa mwaka 2013.
Our decision to go to court constitutes a second chance for the Supreme Court. The court can use this chance to redeem itself, or like in 2013, it can compound the problems we face as a country.
Ushahidi ambao Raila anapania kutoa ukihusisha matokeo yaliyonukuliwa kwenye vituo vya kupigia kura na ushahidi ambao anasema unaonyesha kuhitilafiwa kwa kompyuta ili kumpa ushindi Rais Kenyatta.
We will show how they shamelessly cooked the results from the non-existent polling stations and fake and gazetted presiding and returning officers. They have figures from non-existent forms 34As and 34Bs. They scrambled to manufacture such forms.
Kando na kwenda mahakamani,
We will preach peace, and we have done so. But we will uphold our rights to assemble and protest. We shall hold vigils, moments of silence, beat drums, and do everything else to peacefully draw attention to the gross electoral injustices being meted on our country and demand redress.
akiwataka viongozi kutoka bara Afrika ambao wanazingatia demokrasia kumuunga mkono.
Tumesema Wakenya hawezi kuvumilia tena wizi wa kura. Haya viongozi ni vifaranga vya kuku, vifaranga vya kompyuta. Kompyuta ndio iliwataga, kompyuta iliangulia, kompyuta ikawatoa. Vifaranga vya kompyuta.
Uamuzi huo sasa unasambaratisha mipango ya kumwapisha Rais Uhuru Kenyatta hiyo tarehe 29, na hivyo basi inasubiriwa kuona kama uamuzi wa mahakama utabatilisha matokeo ya uchaguzi. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.